Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni wakati mwingine ambao ni special sana kwako wewe ambaye unatufuatilia pamoja na jamii kwa jumla, kwa sababu hii ni taarifa muhimu mno ambayo huenda muda mrefu haujaipata na sasa unaipata kwa umaalumu wake. Bila shaka kheri nyingi zitapatikana, hasa akiwa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko pamoja nasi hapa. Basi unabaini lipo jambo na tukio kubwa kabisa linakuja kujiri hivi punde. Mimi nikuombe tu na nikusihi usibanduke, lipo jambo muhimu mno ambalo huenda sasa likawa ni sehemu ya faraja kwako. Na muda huu nipeleke salamu kwake na kisha tutakurudia ili ukajue jambo muhimu zaidi ni jambo la namna gani. Muda huu ni kwa ajili ya salamu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, Na hasa ukizingatia hatuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, yuna afya njema kabisa kwa lengo la kukuletea hii adhimu ambayo nilikuandaa na kualika tena kwa mara nyingine. Njoo sasa upate yale madini muhimu mno ambayo huenda sasa ikawa ni faraja kwako. Nitaanzia hapa kama ilivyo kawaida. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kwa muda mrefu umefanya tafiti kwa muda mrefu sana sasa makadirio ni zaidi ya miaka miwili, na tafiti hizo ni kwa namna ya kuweza tukutafiti baadhi ya mimea na namna ya kuweza kuwanusuru waja wa Allah kutokana na maradhi aina mbalimbali.
Ya Allah. Sahih. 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 Mbali mbali. Sahih.
Sasa nataka kufahamu jambo la kwanza kabisa, je, tafiti zako ulizozifanya kwa muda wote huu zimezaa kitu gani ambacho kitakuja kuwa ni mkombozi wa ng'ambo dhidi ya afya na maradhi ya hawa wanadamu ambao wamekumbwa kwa muda mrefu sana?
Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tafiti kuzifanya ni katika maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Yallah taala, naam,
Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, falyanzuri linsanu ila taamihi.
sallallahu alayhi wasallam. Naam,
Allah subhanahu wa ta'ala anamtaka mwanadamu atafiti hata kile anachokula, ishara ya kwamba kila kitu kinatakiwa kipite katika nyanja za utafiti biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
naam, utafiti.
Nasi hatukubaki nyuma katika hilo.
Naam,
Hatukubaki nyuma kwa hali ifuatayo.
naam,
Ukitazama hapa katika skrini yetu unaona dhahir shahir kabisa, hii ni kiboko ndiyo ambayo tumefanya tafiti biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya wanadamu katika madhara na maradhi ya aina mbalimbali.
naam, naam,
Na kama jinsi ambavyo unavyoiona, hii ni full package, kwa maana imekamilika.
naam,
Ni dawa mujarabu kabisa inayoitwa kiboko mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
tayib,
Hii imeambatana na mimea ya aina saba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na katika mimea hii imeonekana kuwa na natija bora sana kwa wanadamu katika nyanja zifuatazo.
naam, naam,
Jambo la kwanza kabisa, ukiitazama hii kiboko hii kubwa hili bombadia
naam. Naam.
hii ni mujarab sana, imeambatana na mimea saba, lakini ndani yake kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekieleza ya kwamba kina shifaa, kwa maana kina ponyo katika maradhi ya mwanadamu, nacho si kingine bali ni al-asalun biidhnillah subhanahu, kama jinsi ambavyo unavyoiona hii sasa ikiambatana pamoja na hivi viambata vyake kama jinsi unavyoona, kuna hii nyingine ambayo ni ya unga, tazame vizuri hapa, unaifuata kwa ufasaha.
Naam, naifuata vizuri sana.
Lakini kadhalika kuna hii ambayo unaiona ipo katika mfumo wa liquid pia, lakini kadhalika kuna hii unaiona katika mfumo wa mafuta.
Mafuta, naam.
Hizi zote zinaambatana kwa pamoja.
Yaani kwa lugha nyepesi ni madaktari walioambatana.
Naam, sahihi, ni madaktari wanaoshambulia maradhi katika mwili wa mwanadamu kwa pamoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Shambulia. Yallah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa hali ya namna hiyo sasa, baada ya kufanya tafiti, tumezifanyia tafiti hizi pia kwa baadhi ya watu, kufanya tajarib, kwa maana majaribio kwa baadhi ya watu ambao wamesibiwa na madhara ya uchawi na wengine kwa muda mrefu wakawa katika hali mbaya. Takriban watu wanafika watu 45, wote Mwenyezi Mungu amejalia kheri. Kwa hali hiyo, hii ni tiki kwamba jambo linafaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Manake kama ni pishi limewiva vizuri kabisa.
Sahihi, sahihi, sahihi kabisa.
Basi mi niweze tu nikwambie ndugu yangu, kama ulivyosikia kwa Dr.
Naam,
Said na Sheikh Usman Al-Ghazali, yale tafiti iliyofanyika ilichozaa ndio hicho tunachokiona mbele yetu hapa. Tunasema imezaliwa kiboko ambayo ni kiboko mujarab kabisa dhidi ya maradhi.
sahihi,
Maana yake sasa Yaani hawa ni madaktari wanaoweza kushambulia maradhi ya kila namna. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tunaomba kujua hawa madaktari walioambatana wanne wana uwezo wa kushambulia maradhi ya namna gani, tena kwa kiwango chake, kwa namna ilivyo na nguvu na pawa ya ajabu?
Yallah. Sah. Sahih. Sahih. Ndugu yangu unayetufuatilia, hawa ni madaktari bora kabisa. Hii ni kiboko mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa maradhi ambayo inaweza kushambulia kwa ufasaha wa hali ya aina yake, asihr, ni maradhi ambayo yanayotokana na masala ya uchawi.
Naam. Uchawi.
Ukimsoma bwana mkubwa Ibnu Qudama, Ibnu Qudama anasema minhu ma yumaridhu wa yaktulu, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao una uwezo wa kusababisha maradhi ya aina mbalimbali na una uwezo wa hata kuua. Uchawi una uwezo wa kusababisha athari na mashakili kama hayo.
Allahu akbar.
Kwa hiyo kuna wale watu ambao tumewahi kuwapatia kama tajarib, sehemu ya majaribio, kiboko hii pamoja na madaktari walioambatana naye. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia shifa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wayakhudhu biluqul, kadhalika kuna uchawi ambao unaondosha akili za watu.
Naam.
Kuna watu ambao walikuwa wanapoteza ufahamu, wanapoteza akili zao mara kwa mara.
Fahamu.
Alhamdulillah, katika wale watu ambao tumefanya majaribio katika dawa hii imeleta natija kubwa sana. Kwa sasa naweza kusema ni gumzo duniani, kiboko mujarabu ndiyo habari ya mjini. Wa minhu ma ya'khudhu bil absar, Bwana mkubwa Ibnu Qudama anasema miongoni mwa sihri upo uchawi ambao unaweza kukaa katika njia za macho ya mwanadamu, hivyo mtu akapoteza nuru, lakini kadhalika mtu akawa haoni, akawa anaona maruerue na mfano wa hayo. Kiboko mujarab imefanya mazuri sana katika majaribio yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika walkabid, na hata wale watu wenye maradhi ya ini, kwa sababu kuna wakati uchawi unaweza kuleta madhara na maradhi yakafanana na namna yalivyo maradhi ya kibaiolojia katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hata wale wenye vitu maradhi ambayo yanayoitwa ataliful kabidiyu, kwa maana cirrhosis ya maini, katika mazingira kama haya, hii ni mujarabu, kwa sababu kiboko mujarabu pia miongoni mwa shughuli zake za msingi ni kuondosha sumu ilogandamana katika mwili wa mwanadamu.
Vimelea mwanadamu
Nawe bila shaka hii ni fursa sasa ya wewe kuitumia haraka kiboko mujarab pamoja na viambata vyake, kheri zitakuwa ni kubwa.
vibata vyake.
Lakini walqalb, na wale watu wenye mashaka ya moyo, presha iko juu mara kwa mara, lakini kadhalika moyo umezungukwa na mafuta, moyo unalipuka mara kwa mara. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kiboko mujarab pamoja na viambata vyake ni mujarabu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini walkila, na hata wale watu ambao wana mashaka ya figo, kwa maana alhasal kulyawiyu, wale ambao wana matatizo katika sehemu ya figo zao, lakini kadhalika vijiwe katika sehemu za figo, figo zimevimba zinaelekea kufeli.
Feli.
Kiboko mujarab kwa mujibu wa tafiti ni mujarabu sana. Waliotumia alhamdulillah wanasema la alhamdulillahi rabbil alamin, na sisi yetu ni la haula wala quwata illa billahi alaliyu alazim.
Rabbil alamin. La quwwata illa billahi al-ali al-azim. Naam.
Wa minhu, na anasema bwana mkubwa Ibnu Qudama, miongoni mwa athari na madhara ya sihri, ma yukhayilu bisaut wa suwarin munfiratin, ni wale watu ambao wanawezekana wakawa mtu anapokaa anajisikia sauti zinasema sema katika masikio yake, tena sauti zinasema vibaya, we utakufa, we utapata madhara, we utapata kadha.
Sema sema.
Kiboko mujarabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni mujarab kwa ajili ya kumaliza mashaka haya. Wa suwarin munfiratin, lakini hata yule ambaye anayeona maruerue, naweza kuona kama vivuli vya watu vinapita, au akaona viumbe wa ajabu ajabu, basi kiboko mujarab ni mujarab sana katika kumaliza mashaka hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Wa minhu, na akasema bwana mkubwa Ibnu Qudama, miongoni mwa athari na hatari za uchawi, ma yumaridhu min duni sababin, ni madhara Au mtu anaweza kujikuta anapata maradhi bila ya sababu zinazotambulika kidaktari. Ukienda katika duru za kidaktari wanakuambia hauna maradhi, lakini wewe mwenyewe ukijitazama unaona unaumwa. Biidhnillah, kiboko mujarabu ndiyo daktari bora atakayerejesha afya yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Wala yaqwa an harakatin fajiatin, kuna mtu ghafla anaweza kujikuta kwamba hawezi tena kuinuka, labda ameparalyze, hawezi tena kutembea, hawezi tena kufanya harakati zake. Kiboko mujarab juriba miraran wasaha, hii ndiyo kiboko mujarab, na haipatikani mahala pengine popote isipokuwa utaipata sehemu mbili tu duniani kwa sasa, kwa sababu bado hatujaanza kuisambaza katika hali za namna hiyo.
Yallah. Kujisambaza.
Kwa hiyo ni sehemu mbili tu duniani ndipo utakayoipata. Utaipata hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami kuelekea jeshini, au utaipata Zanzibar Michenzani, Tobo la pili.
Jeshini. Tobo la pili.
Ni sehemu mbili tu. Kinyume cha hapo utakuwa umeibiwa.
Ogopa
Yani mtu akikwambia kiboko mujarab ipo mahala fulani tofauti na hizi sehemu mbili, uongo. Jua kabisa huyo anakutengeneza mazingira, anataka kukupiga katika mazingira kama haya.
Yani ogopa matapeli.
Yani ogopa matapeli katika hali za namna hiyo.
Matapeli.
Lakini kadhalika wa minhu ma yashuruhu bidhiq, miongoni mwa uchawi hupo uchawi ambao kimsibu mwanadamu unatengeneza dhiki ya nafsi, wasiwasi umemwandama, hofu imemwandama, hana furaha pale alipokaa. Basi katika mazingira kama haya, kiboko mujarabu hii juriba wasaha, imefanyiwa majaribio na imeleta natija na matunda yaliokuwa mazuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Usaha.
Lakini walhazal, kuna mtu anakuwa anakonda sana bila ya sababu zinazotambulika kidaktari.
Sababu.
Wayansa alahdatha, lakini kadhalika kuna mtu mwingine kutokana na sihiri alizopigwa anakuwa anasahau sahau hata matukio. Ana ahadi na mtu kasahau kabisa, yani ile akishasahau katika ile ahadi na mambo yanafia hapo, basi kheri zinakuwa zinamkosa.
Na fi hapo. Da. Allahu akbar.
Wayasu, lakini kadhalika na anakuwa anasahau sana. Wayashuru bilqunuti wataab, wakati mwingine anajihisi kukata tamaa na mwili kuchoka pasipokuwa na sababu maalum. Wa minhu salbul irada, lakini na miongoni mwake sihiri hii ina tabia ya kupokonya yale matashi yake.
Ya Allah.
Ndio mtu anafanya vitu bila ya matashi. Basi kiboko mujarab hii ni mujarab. Hapa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan nataka nimalize kwa kusema hivi.
Ya Allah.
Unaiona hii kiboko mujarab hii bombadia, hili kubwa hili ni mujarab kwa ajili ya kunywa kwa vijiko vitatu pap, mtu anakunywa asubuhi, mchana na jioni biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Jioni.
Kiboko mujarabu hiyo. Lakini kadhalika kuna hii hapa unayoiona hii ambayo ni ya unga ya poda hii. Hii sasa ni mujarab kwa ajili ya tabkhir, kujifusha. Kiboko mujarab kwa ajili ya kujifusha, kwa sababu kuna wakati athari na mashaka huwa yanatoka nje ya mwili kuja ndani ya mwili. Kwa hiyo unachokifanya wewe ni kuyapiga vita madhara yaliyo nje ya mwili ili yasije ndani ya mwili, na yaliyo ndani ya mwili ili yaweze kuondoshwa katika mwili wa huyu mwanadamu.
Ndani ya mwili kuondoka
Kwa hapo ndio maana hapa bila shaka kiboko mujarab imekuwa ni mujarab sana na ikitoa matunda na faida kubwa kwa mwili wa mwanadamu.
mwanadamu. Naam.
Lakini kadhalika kama unavyoiona hii ya liquid, hii ya maji sasa, hii ni mujarab kwa ajili ya kuoga. Tunaposema kuoga, kwa sababu kuna mtu mwingine anakuwa yeye haumwi maradhi ya kawaida, lakini anaumwa maradhi ya kutofanikiwa kwa sababu ya sihiri zilizokaa katika mwili wake katika mazingira kama haya. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vijicho vina uwezo wa kumuua mwanadamu, vina uwezo wa kubomoa majengo, basi kadhalika vile vile vina uwezo wa kuharibu mambo ya mtu katika hali ya namna moja au nyingine, mifumo ya kiriziki, ya kazi, mipango.
Karibu. Yani mifumo yake ya kiriski, mifumo yake ya mipango yake, kazi zake, biashara zake, mfano wa hayo.
Naam, sahihi. Naam, anakuwa mtu anaharibikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii kwa kiboko mujarabu hii kwa ajili ya kuoga, na Allah ajalie kila la kheri, mambo yafunguke funguke katika hali za namna hiyo.
Allahumma amin.
Na hii kiboko mujarab kwa ya mafuta hii ni mujarabu kwa ajili ya kupakaa mwili mzima, na hii sasa inakuwa kinga, yani Allah anakunusuru na maradhi na anakujalia Kinga.
Amin. Kutengeneza uimara.
Yani hii inakuwa kama jinsi unavyoiona chanjo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Imefanyiwa tafiti na tafiti zimeleta matunda yaliokuwa mazuri na neema imekuwa inatawala biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo hapo nataka kuniambia kwamba yani baada ya tafiti kufanyika kupatikana kwa kiboko mujarabu hii, basi imezingatia zaidi kutengeneza uimara wa kila engo kwa mwanadamu.
Naam. Sah. Naam. Mujarrab. Tayib. Naam. Sahih. Sahihi kabisa. Biidhnillah imezingatia hilo, na bila shaka na yoyote yule ambaye atakayepata fursa ya kutumia ataona makubwa. Na hii ni ofa ndani ya mwezi huu mmoja, ni ofa maalum ndani ya mwezi mmoja kwa watu 50 tu. Baada ya watu 50 ofa inakuwa imekwisha, sasa inaingia rasmi.
Rasmi.
Kwa hiyo watu wataipata kwa gharama yake halisi. Kwa sasa wataipata kwa nusu gharama katika ile gharama yake halisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Halisi.
Sasa wewe ambaye bila shaka unataka kuikimbilia ofa hii ili iweze kukufaa, lakini kadhalika uwe ni katika watu wa mwanzo ambao watakuja kuona ubora wa kiboko mujarrab, basi unaweza kuwasiliana nasi tukiwa Dar es Salaam, na wewe ukiwa mahala popote pale duniani, tunatuma DHL. Maana katika watu ambao pia tumewafanyia yani katika wale ambao wamefanya majaribio, wapo watu katika ardhi ya Norway umetumia hii, mashallah, mpaka inafikia wakati wanasema shekhe, tunataka sasa tufanye biashara.
Majaribio, naam. Naam. Tayib.
Mbia tulieni kwanza, bado muda. Yani walitaka kwamba tuwe tunawatumia na wao, kwa sababu washatumia wao wakaona result iliyokuwa nzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayari
Hii ni khairi, ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhana. Naam, mimi nikwambie ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani unayo fursa kipekee kabisa kutumia wakati huu wa ofa kuweza kuipata kiboko mujarabu kama namna ambavyo unavyoiona hapa kwenye skrini yetu, inavutia, inapendeza, lakini pia unaiona wazi kwamba ina natija bora katika maisha na afya ya mwanadamu. Hichi ni kipindi cha ofa cha muda wa mwezi mmoja peke yake, maana yake baada ya hapo itakuwa rasmi sasa watu waipate kwa gharama yake halisi. Nikwambie kitu ambacho unaweza kukifanya kwanza ni kuweza kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja kupitia namba zake hizi ambazo unazoziona hapa katika skrini yetu, na kisha uweze kupata taratibu uliokuwa bora kabisa. Lakini pia nalo jambo ambalo nitamaliza, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, kuna watu wanaweza kutamani kuona muonekano wake namna ambavyo inakuwa katika package yake.
Yalla.
Tunataka watu waweze kuitazama na waweze kuiona, je, wakati anaipata katika hali ya namna gani?
Naam, package yake ni kama hivi jinsi unavyoiona.
Ala.
Hii ndiyo package yake.
Yani ahakikishe katika mfuko wake unalo jina lako Sheikh Yusufu Diwani na namba zako, na mahala ambapo inapooneshwa ni Mbagala, maana yake Kizuiani, Mtenzani, Tobo la Pili.
Sahihi kabisa. Diwan na namba zangu halisi. Mbagala Kizuiani na Zanzibar Michenzani, tobo la pili tu. Ukisikia neno tu hakuna mahala pengine.
Maana yake mtu akipewa katika utaratibu mwingine amepigwa hiyo.
Hii amepigwa vizuri kabisa inshallah.
Ala. Basi mimi nikwambie ndugu yangu ambaye tufuatilia sasa, nadhani hii ndiyo package iliyo kamili ya kiboko. Kama namna ambavyo unavyoiona hapa, muonekano wake ni mzuri, unavutia kiukweli na inapendeza, na wewe unaweza kuona namna gani ambavyo afya yako huenda ikaenda kuimarika kwa huruma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inakuwa hivi, yani ukishika unasikia ladha, unaisikia kabisa kwamba inaonesha uimara wa namna ambavyo unaweza kwenda kunufaika nayo. Mimi nikwambie unayo fursa ya kutumia watu 50 pekee ndio ambao wamepewa ofa na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali kuweza kuipata kiboko mujarabu ambayo bila shaka ina uwezo mzuri wa kutegua tegua machawi, kutegua tegua vifungu, lakini pia kuondosha maradhi ambayo yamesababishwa na uchawi, mfano maradhi ya ini, figo, lakini pia pressure zisizokuwa na majibu sahihi, pressure zisizoshuka ambazo yani sehemu za uzazi, kina mama.
Sehemu za uzazi kwa kina mama, kwa kina baba.
Yani haya ni kama ni mwanzoni tu, yako mengi ambayo mazuri utayapata ndani yaliyomo ndani ya hii inayoitwa kiboko mujarab, kama namna ambavyo unavyoiona hapa, na pakeji yetu ndio kama namna ambavyo unaiona. Hakikisha tu unatumia muda wako na sasa kutazama mgonjwa wako ametumia dawa ngapi kwa muda gani. Ukibaini kwamba ametumia dawa nyingi kwa muda mrefu na bado hajapata natija, jitahidi sana uweze kuipata kiboko mujarabu, mambo yatakuwa ni mazuri. Kuna kina baba ambao wanasumbuka sana masala ya tezi dume, lakini pia kuna watu wanasumbuka ambao na maradhi ya Kuwa na enia, mishipa, ngiri na mfano hayo. Lakini pia kina mama ambao wanasumbuka na maradhi ya chango, chango limekuwa likiwasumbua, lakini haitoshi, kuna ambao wanasumbuka sana na masala mazima ya uzazi. Tumia fursa hii sasa kuweza kuipata Kiboko Mujarabu, basi iwe ni mujarabu kabisa kuondosha na kusambaratisha maradhi hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nikwambie tu hii ni mwanzo, usiache kabisa kufuatilia darsa ambazo zinafafanua kwa kina kabisa zitokanazo na majaribio na pamoja na tafiti zilizozaa kinachoitwa Kiboko. Mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Mimi nikwambia tena, tutaendelea katika wakati mwingine ambao tutakwenda rasmi kuanza kuchambua moja baada ya nyingine kunako Kiboko. Ila fursa hii usijaribu kabisa kuikosa. Usiende Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba unazoziona hapa ili aweze kukupa taratibu, uwe miongoni mwa watu ambao 50 katika ofa hiyo ambayo ukifanya haraka utakuwa katika ofa, ukichelewa utakuta ofa imemalizika na rasmi sasa itaingia kwa gharama yake halisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور.